Juliana Obed, mwanamke mwenye umri wa miaka 44 kutoka kijiji cha Magugu, wilaya ya Babati mkoani Manyara, amefariki dunia baada ya kuumwa na nyoka. Tukio hilo limetokea mnamo tarehe 15 Disemba ya mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni wakati alipokuwa akichuma mboga nje ya jengo la kanisa la Magugu ambalo mume wake alikuwa akilipaua. Kwa mujibu wa mume wa marehemu Obedi Laiza, baada ya tukio hilo alimkimbiza mke wake katika kituo cha afya cha Magugu kwa ajili ya matibabu. Hata hivyo, alidai kuwa madaktari kituoni hapo walikataa kumtibu mgonjwa huyo bila kulipwa kwanza kiasi cha shilingi 150,000. Obedi anasema licha ya yeye kukubali kulipa kiasi hicho, madaktari waligoma kuanza matibabu hadi pale watakapoona fedha hizo mkononi. Kutokana na ucheleweshaji huo, hali ya mgonjwa ilizidi kuwa mbaya na hatimaye akapoteza maisha akiwa kituoni hapo majira saa 12 jioni. Tukio hilo limeibua hasira miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Magugu ambao wamelalamikia uzembe wa madaktari katika kutekeleza majukumu yao, huku wakitoa wito kwa serikali kuboresha huduma za afya ili kuzuia matukio kama hayo kutokea tena. Mwenyekiti wa kijiji cha Magugu Lohai Amos ameahidi kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo na kusema kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watakaohusika endapo itabainika uzembe huo uliosababisha kifo cha marehemu. Marehemu Juliana Obedi ameacha mume na watoto watano, na hii ni simulizi ya kina kuhusiana na tukio hili, na hii ni Global TV kutoka hapa mkoani Manyara.
Mimi naitwa Obedi Migwani Laiza. Kuwa na mafundi kwenye jengo la kanisa ilikuwa na paua. Sasa nilipofika pale, mke wangu akawa amekuja kunitembelea kuangalia ni jinsi gani kazi inaendelea. Tumekaa pale, baadaye akaona vimboga mboga vimeota pembeni ya hilo jengo. Kaanza kuzichuma zile mboga. Kazichuma chuma zile mboga, lakini baadaye akamaliza kuchuma, akaniambia ngoja nikawasalimia wa majirani zangu. Nikamwambia unaenda kusalimia majirani au labda una neno lako labda? Akaniambia hapana, ngoja nikawasalimia kwa sababu hawa watu wote ni watu wangu. Mimi ndivyo ninavyosemaga kwamba hawa watu wote ni wa kwangu. Nikamwambia haya. Kaenda kwa jirani mmoja anaitwa Mama Rachel ambaye yuko pale jirani na kanisa. Akawakuta wamama wamekaa pale nje, akawasalimia, wakaongea. Nikaona tu wakaagana kwa furaha, akarudi. Kaniaga, akaniambia ngoja mimi niende nyumbani. Nikamwambia haya. Kaja nyumbani, hajaniambia amegongwa na nyoka. Kumbe wakati anachuma zile mboga ndiye akakamata na nyoka wakati anachuma mboga. Akaona tu nyoka ameruka kwenye mkono wake, lakini akawa anahisi kwamba yamkini labda hajanigonga nini, maana anasema ni kanyoka kadogo mweusi. Kwa hiyo akaja nyumbani, hajanipa taarifa yoyote wala hajampa mtu yoyote pale kwamba amegongwa na nyoka. Akaja akakaa, ameniacha kule niko na mafundi. Baadaye muda kidogo akamtuma kijana wangu mkubwa ambaye ni Abednego ambaye ndio huyu. Akaja, akamwona tu amekimbia, akaniambia mama anakuita. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwamba
Pole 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 baba, pole pole, jikaze, pole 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 baba, jikaze, pole sana, jikaze, kazi ya Mungu, pole.
Mama anasema amegongwa na nyoka.
Pole sana.
Nikatoka sijawaga hata wale mafundi, nikakimbia nikakutana naye pale anakuja kule. Nikamwambia vipi? Akaniambia nimegongwa na nyoka. Wapi? Akaniambia kwenye mkono huu, mkono huu unaona umevimba. Nikamrudisha, tukaja mpaka nyumbani, nikaangalia pikipiki ilikuwa pale nje. Nikamwambia panda pikipiki twende hospitalini. Akaniuliza hii nguo sio chafu? Nikamwambia wewe twende na hiyo yongo haina shida. Akapanda pikipiki, amechukua bima yake, nikampeleka pale. Tukafika, tukaingia mapokezini, wakampokea, lakini ilikuwa ni slow sana. Mpaka mama akaniambia hivi, kwani mtu aliyeumwaga na aliyeng'atwa na nyoka anaingiaga kwenye foleni? Hii ni nini? Nikanyamaza. Wakatoa Pale makaratasi, tukaingia kwa daktari. Daktari hayupo. Tukarudi tukamuuliza daktari hayupo, akaniambia yupo lakini ameenda leba kwa dharura. Akamwambia sasa hamwezi kumpigia simu? Akasema ngoja tunampigia. Wakapiga mara ya kwanza akasema hapokei. Tukamrudia tena, akapiga akasema amepokea anakuja. Muda si mrefu daktari akaja. Tukaingia kwa daktari, akamhoji, akamuelezea, akamwandikia dawa. Akaniambia nenda kachukue dawa pale kwenye duka la nje pale. Nikafika pale na ile makaratasi nikamkuta nesi mhusika, nikampa yale makaratasi. Akapokea, akaendelea kuwahudumia watu wengine. Mpaka baadaye ikafika mahali akasema, jamani, naomba nisimamishe maana kuna dharura, nimpe huyu baba dawa. Akanyanyuka akaniambia naomba nifungue kwenye friji hapo nikupe dawa. Alivyonyanyuka nikasogea kidogo, alivyotaka kufungua friji akarudi kukaa. Akaniambia dawa hamna, labda tumpigie mtu ambaye anahusika na dawa kama atakuwa na hizo dawa. Akamwambia sawa. Akapiga simu akaambiwa dawa ipo lakini ni 150,000. Akamwambia sawa, 150,000 ndio. Inakuaga hivyo kila mahali? Akasema ndio. Akasema sawa. Akamwambia ngoja nije. Nikarudi huko, nikaenda nikamueleza daktari, akaniambia ndivyo ilivyo. Akamwambia basi mhudumieni basi. Sasa ile saa hiyo sasa amekuja na huyu ambaye alikuwa hapo kwenye dirisha la dawa. Wakasema kwamba hatuwezi kumhudumia bila hela. Nikamwambia mhudumieni, maana hela zipo, na kama hamuamini kwamba nitazileta hizo fedha, pikipiki yangu hii hapa, hii pikipiki si thamana kubwa? Akasema hatuwezi, maana tumechoka kulipa loose kama hizi. Unamhudumia mtu baadaye anakimbia, hakudhamini tena wala hajui tena kwamba umemhudumia alipe zile hela. Nikamwambia jamani, mimi siwezi kukimbia, pikipiki yangu hii hapa, chukueni na funguo. Akakataa ufunguo. Waliokataa ufunguo, basi wakachukua dawa za 6,000 za kushusha sumu, wakaniambia lipa hela. Nikawapa hela, hawajanipa risiti. Wakamdunga zile, nikatafuta namba za mganga mkuu mfawidhi, nikampigia, nikamwambia mimi ni fulani, nimekuja hapa, nimemleta mtu aliyeng'atwa na nyoka, lakini naambiwa kwamba sindano moja ni 150,000. Je, wewe utanisaidiaje dokta? Akaniambia ni ndivyo kama ambavyo umeambiwa, ni kweli ni 150,000. Nikamwambia sasa inakuaga hivyo kila mahali? Akaniambia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe toa hela ahudumiwe mgonjwa wako. Nikamwambia sasa si ahudumiwe, nitaleta hela? Akaniambia hapana, hapana. Nikamwambia ina maana kwamba huwezi kunisaidia? Akasema wewe lipa hela, maana ni kama vile ambavyo imeambiwa pale. Nikamwambia sasa mwambie basi hata angalau ampe huduma ya kwanza, ili kama itawezekana basi nimpeleke Snake Park, maana pale atahudumiwa bure. Akaniambia kwamba daktari uko naye hapo, mwambie ampe huduma ya kwanza, alafu baada ya hapo akupe rufaa umpeleke. Maana kama ungekuwa unasema utakuja kulipa sawa, au unataka kulipa au unakuja kulipa. Nikamwambia ahudumiwe. Akaniambia ongea na daktari hapa. Akakata simu. Alivyokata simu nikamrudia yule daktari, nikaongea naye, wakakataa katu katu. Saa hiyo sasa wameshakuwa watatu. Daktari yuko na manesi, wakakataa katu katu, wakasema hatuwezi, hatuwezi, maana ina maana kwamba ukija kukimbia mimi nitawajibika kulipa hiyo hela. Nikamwambia haya, ngoja nikatafute hela. Nikatoka sijaenda mbali, nikachukua hela 130,000 nikawapelekea, nikamwambia hela hizi hapa, mhudumieni. Wakapokea hela, wakaanza kupigiana simu, amekuja na 130,000, vipi? Nikasikia mhudumieni. Yule nesi akaniambia, yule ambaye alikuwa kwenye madawa, njoo baba twende. Tukaenda, tukaingia, akafungua ile store ya madawa, akatoa dawa, akaniambia ndio hii, twende. Tukaondoka, akaanza kukoroga. Saa hiyo mama anakunywa drip, kakoroga, akaniambia we nenda. Nikamwambia hapana. Akaniambia ina maana kwamba utuamini?
Nikawaambia sio kana kwamba siwaamini, lakini nyie mhudumieni.
Mm.
Wakanijitahidi kunitoa pale, nikakataa. Wakamaliza, wakaingia na sindano wodini, nikaingia nao, wakamdunga. Walivyomdunga wakamwambia unajisikiaje? Akamwambia najisikia vibaya. Akamwambia unasikia inapanda ndio inanyonya sumu.
Mm.
Akapeleka polepole, ghafla akamsukumia ile dawa yote. Alipomsukumia dawa yote, nikaona mama amebadilika.
Mm.
Kabadilika, akaanza kurusha mikono, miguu, anatema mate. Akaniambia Baba Abednego, niombee, niombee.
Yes.
Nikamuombea, nikamwambia sema sitakufa bali nitaishi. Akasema mara mbili. Aliposema mara mbili, akawa anasema sasa, akabadilisha, akawa anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu usiniache. Ghafla akakata kauli, akaanza kukoroma.
Mm.
Aliweza kukoroma, akang'ata ulimi.
Mm.
Wakachukua oxygen wakambandika, wakaja na vitu vya kupimia pressure, wakaanza kumfunga, mara wanamfunga hapa, mara huku. Wakaja na kitu kingine wakawekea vidole, wakamwekea kwenye kidole.
Mm.
Nimesimama tu pale, nikaendelea kumuombea. Akatokea mama mmoja pale odini, naye akaja, tukawa tunamuombea, tunakemea roho ya mauti. Nikaona hali imekuwa mbaya, nikawauliza, yaani ndio mke wangu ameenda kwa namna hiyo?
Mm. Mm.
Wakaniambia hapana, atapona. Nikasimama pale, wakanifukuza, nikakataa. Wakawafukuza watu wengine kwenye ile wodi, wakatoka nje, nikakataa kuondoka pale.
Mm. Mm.
Ghafla wakaanza kumchua hapa, nikamwambia acheni, niko tu pale nimesimama. Wakamaliza wakashuka kitandani. Nikamwambia sasa hizi vitu ulivyomwekea hiyo oxygen itoeni, maana imsaidii tena.
Mm. Mm.
Wakaniambia sawa, wakamtoa. Alafu wakaniambia pole, nikamwambia hamna shida. Tukakaa pale wote, wakatoka wakarudi, wakatoka wakarudi, wakaja wakazima ile oxygen. Walipozima ile oxygen, wakaja wakatoka wakaenda, wakaja na shuka nyeupe, wakaja wakamfunika.
Mm. Pole sana.
Kwa majina naitwa Abednego Obedi. Mimi ni mtoto wa kwanza wa Obedi Migwani. Mimi hapa na miaka 19. Kwa tunapaua jengo, mama akaja akaniambia mimi nahisi mwili wangu uko vibaya. Akanionyesha vidole vyote, akaniambia hizi vidole vinafanana. Nikamwambia kwa nini unaniuliza? Akaniambia ni kama hii imevimba. Nikasema ni kweli, ni kama hii mkono imevimba. Akaniambia nimeng'atwa na nyoka, lakini sijaona nyoka akining'ata, nimemwona nyoka akipita. Nikamwambia nenda kituo cha afya, ila akaniambia nenda kamuite baba. Nikaenda nikamuita baba. Baba alikuwa anapaua jengo. Alipokuwa anapaua jengo, nikamwambia mama nakuita. Akaniambia nina kazi. Nikamwambia mama amesema ameng'atwa na nyoka. Baba akaja akasimamia hapo jengo la kanisa, lakini jioni ndio nikasikia kwamba mama ameaga dunia.
Naitwa Inoti Filipo Sangale. Baada ya marehemu ni shangazi yangu kabisa, mtoto wa kaka. Alivyotoka kule kugongwa na nyoka, alikuja pale kwetu kutafuta mboga, tukampa mboga akarudi nyumbani. Tulipompa mboga, alivyorudi nyumbani, ghafla nikamuona mume wake anamkimbiza hospitalini. Ndio sasa huyu mtoto wa shangazi yangu akakimbia akaniambia kwamba mama amepelekwa hospitalini. Ndio hivyo tumepokea taarifa.
Mimi kwa majina naitwa Yona Seguran Laiza, ni mkazi wa Arusha mjini, kata ya Engutoto, mtaa wa Block J. Mimi baba mdogo wangu huyu anaishi hapa Magugu, kata ya Magugu. Mimi naweza nikasema sio uzembe tu, ni unyama, kwa sababu siamini Ingekuwa ni ndugu yake ameletwa, ingekuwa ni ndugu yake, aidha baba yake, mama yake, mdogo wake, mjomba wake, asingekuwa na roho ngumu kiasi hicho kushindwa hata kushikilia pikipiki kama dhamana ili atoe dawa 150,000 kumrescue mgonjwa. Ni unyama ambao kwa kweli haujakaa vizuri. Waziri wa Afya, wasipoangalia hili tutawapoteza Watanzania wengi tu kwa uzembe kama huu. Kwa sababu kama una uwezo wa kuzuia maiti asitoke mochwari mpaka zilipwe bili, ili kushinda nini kumhudumia mgonjwa umsaidie asife? Kwa sababu hospitali nyingi unazuiliwa mtu mochwari mpaka ulipe bili. Upewe maiti mpaka ulipe bili. Sasa unashindwa nini kumsaidia akiwa hai?
Majina yangu naitwa Loy Amos, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Magugu. Asubuhi nilipokea taarifa asubuhi ya leo ambayo ni tarehe 16 kwamba kuna mama moja amegongwa na nyoka na amepoteza maisha. Lakini muda huo nilichukua hatua kufika mahali hapa, nilikuta ndugu waombolezaji na majirani. Taarifa uliyoisikia kwamba uzembe ulikuwa madaktari, mimi mwenyewe nakusikia. Lakini nimeahidi nitaendelea kufanya uchunguzi. Lakini kabla ya hapo nimeongea na daktari mkuu toka jana, alisema hakuwa kituo cha afya Magugu, na ameniambia atakifika Magugu atanipigia simu. Lakini hatua nyingine niliyochukua, nilishamwagiza afisa mtendaji wangu wa kijiji, ameenda kituo cha afya kwenda kujua je, nini kimetokea, kwa sababu jana mimi na mtendaji na wengine hatukuwa na taarifa yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba naendelea kulichunguza, lakini nalaani sana tukio hili, nalaani sana kama kweli ndivyo ilivyo, kwa sababu amezungumza mume wa marehemu, amezungumza majirani. Mimi niseme tukio nalilaani sana, na ninachoomba kwa hao wenzetu wa idara zote, kila mtu azingatie viapo vyao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.